Siku zote mi husema ya kwamba ukiona mtu ameweza kusafiri nchi ya Uarabuni, ameenda salama salmini na amerudi akiwa yuko mzima na amerudi akili yake ikiwa iko sawa, basi twafaa tushukuru Mwenyezi Mungu sana. Nafaa yule mtu pia vile vile pia aweze kushukuriwa ama aweze kuonekana ya kwamba ni mtu jasiri sana, kwa sababu vile vitu anavyopitia Uarabuni sio vitu vya mchezo. Haimaanishi ya kwamba anafanya kazi nje ama anafanya kazi ndani ya nyumba. Wote hawa ni watu ambao wanapitia vitu vya maajabu maajabu, na nimeweza kukuletea mada leo hapa ambapo nataka kukuelezea baadhi ya kazi ngumu ambazo ziko ndani ya Uarabuni, ambapo wengine wanadhania kwamba ni kazi rahisi sana. Kuna kazi ambazo watu wengine ambao hata wako Uarabuni wenyewe pia vile vile na wengine hawako Uarabuni, they're just agents wakiwa zao nchi za mashariki mwa Afrika huku, wakadhania kwamba zile kazi ni kazi rahisi ama ni kazi ambazo zinaweza zikafanywa na mtu yoyote yule, lakini kwambia kwamba ni kazi ambazo ni ngumu, ambazo ukikosea kidogo tu hivi utajuta siku yako kuzaliwa. So kazi ambayo inadhaniwa kwamba ni rahisi, lakini kiukweli kabisa, kiuhalisia ni kazi ngumu, si kazi nyingine isipokuwa ni being a security guard in Gulf countries ama being a security guard in Qatar according to my experience. Mi nikwambie tu niko na experience ya takriban miaka 5 ambayo nilifanya kama security kabla sijageuza professional yangu ndani ya Qatar, kwa sababu let me tell you that I stayed in Qatar for almost 13 good years. So for the first 5 year, miaka ya tano ya kwanza, for the first 5 years I used to work as a security guard. Let me tell you that ni kazi ambayo ukiwa nje, ukiwa na mtu anaifanya inaonekana very easy work, lakini once you are there in that position as a security guard, my friend, hiyo kazi itakuwa ni ngumu sana sana sana, na itakuja ugumu wake ni pale ambapo kuna sheria kidogo tu hivi yani umekosea sheria kidogo ama umesahau sheria kidogo ama sheria ambayo umepewa umeidharau ama umeiachilia tu slightly, ukidhania kwamba each and everything gonna be well, my friend. Acha kabla sijakupa mfano, kuna jamaa fulani hivi ambaye he's a good content creator from Gulf country, nafikiri ametoka Qatar huyu, ambaye anatengeneza mada sana sana za kuwa security, ambao nimeona moja ya video yake ambayo ameweza kuifanya ni maudhui ambayo yanaleta mafunzo na ni maudhui ambayo yanaelekeza ule ugumu wa kazi ya security vile ambavyo uko. So nitaweza kukuachilia hino video alafu nikuelezee kitu gani ambacho kimetokea hapa kwa pamoja, ama nikuelezee tu ikiendelea hapo, ambapo unaona kuna jamaa ambaye ni security na huyu jamaa ameweza kuzoea kupewa tips, niseme pale kwenye gate, na kwa sababu amezoea kupewa tips, yeye haoni big issue, kwa sababu mtu yeyote akija pale anakuja anamwambia kwamba mimi ni mtu ambaye napaswa kuingia hapa ndani, na kitu ambacho anapaswa afanye ama sheria ambayo anapaswa afanye kwenye gate ni lazima achukue ID, lazima aweze kuchukua ID ya yule mhusika ambaye anaingia ndani ama ile gari yake ambayo inaingia ndani, achukue ID, aandike, aregister ya kwamba hii no ID, plate number ya gari ni hii, jina la huyu mtu ni hii, gari imeingia saa fulani na gari imetoka saa fulani, na gari imeingia ikiwa imebeba nini na nini na nini, ama gari imebeba watu wangapi pale ndani. So huyu jamaa, yule dereva alipofika pale akamwambia tu kwamba hunijui mimi, oh, Mwarabu ataona Mwarabu yote tunakwambia wewe hunijui mimi, mama Muhindi tu mbeshte yako rafiki yako, hunijui mimi, mimi nakupa hivi, mimi si nakupa tip, mimi si nakupa zawadi. Mwisho wa siku kama security anaona sasa okay, sio kesi, ni mtu ambaye namfahamu ama ni mtu ambaye yanipa 1 2 1 2, so yamwachilia. So alipomwachilia, alipoenda ndani, jamaa akaenda ndani kule bila kupeana ID, bila gari yake kuwa registered, akakaa kule ndani na mizunguko yake. Baada ya dakika chache akaweza kutoka na kwenda zake, lakini muda ule ule pia kuna mtu mwingine hapo ndani, kumbe ile gari ilipoingia ndani ilienda sababisha ajali kule, ambapo ilipiga mtu mguu mpaka ikavunja mtu mguu. Ndio yule mtu akaja mbio pale akamwambia huyu security ambaye kwenye mlango, yule gari ambayo imetoka kuingia hapa imenikanyaga mguu na imenivunja mguu, kwa hivyo pigia simu haraka sana, pigia simu polisi ili tuweze kupeana details ili tumshike haraka. Ndio pale ambapo security guard akashika kichwa, kwa sababu hana details za yule jamaa, hajui jamaa ameingia saa ngapi, hajui jamaa ametoka saa ngapi, hana jina la yule dereva, hana plate number ile gari, hana chochote. Na pale ndipo ambapo kazi inakuwa ngumu sana, na kazi yani unatamani dunia ipasuke hivi uingie ndani, I'm telling you.
Your ID, please.
Oh, no, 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 no need. This is my guy.
Your ID?
No, please.
Oh.
You don't know me?
House number 5.
Yeah, house number 5. I'm in a hurry.
Yes, sir.
Just let him go.
Okay?
But we need the ID for the booking and everything.
No, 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 no problem, no problem.
Ah,
Understand? This is me, no problem.
oh,
No problem, okay? I see the sunshine is too much.
You have to.
Take this one for some water, okay?
Ah, okay.
Okay.
Ah.
Go. Let's go.
Are you okay?
Okay, my friend.
Okay.
Okay, bye bye.
Okay, okay, sir.
Okay.
Okay.
Have a nice day.
Thank you.
Okay.
Ah, security.
Yes, sir.
Please call the police. This car just hit me and then run away.
Why? Which car?
This just live here.
This Uber?
Yeah.
Where?
Uber, huh? Yeah. I think my leg is broken. No, but you have details, right? You call police and give information to the police.
Details? No, I don't have.
You don't have details here.
Which car? This one, just.
Just leave it now. Please call police.
So hapo ndipo ambapo kazi inakuwa ngumu. Hapo ndipo ambapo yale matusi utakayokuja pokea either kwa supervisor ama kwa mkuu wa ile hiyo ni hiyo place yenye iko, either it's an industrial area, either it's an establishment yote ile ambayo utakuwa hapo, ndipo utakuja jua ya kwamba choo cha kiume hakiingiliwi na wanawake. So nataka kuzungumza vitu hapa ambavyo tunajifunza. Mwanzo niseme kwamba once kama unafanya kazi kwa Mwarabu au unafanya kazi Uarabuni, siku zote kuna ile ya kwamba kuna kasumba kakudhania kwamba an Arab guy is always right ama an Arab woman is always right, the way that ukipatana na Mwarabu yote ambaye anataka kitu chochote, kama yeye yuko kwao, huwa sana sana anataka kujiona yeye ya kwamba yeye ndo ana haki na yeye ndo yuko kwenye mrengo ambao uko sawa. So siku zote huwa hataki kukosolewa, na siku zote ukimkosoa yeye anahisi kama umemtukana, na hata mwisho wa siku anaweza kuwekelea makosa wewe, ili mradi polisi aje akushike wewe. Na hata polisi akija, ni vigumu sana apate Mwarabu ambaye yuko soba, ambaye hajalewa, akuache wewe Mwafrika, amshike Mwarabu ampeleke mbele. Ako radhi akushike wewe, makosa iwe juu yako wewe, lakini Mwarabu atulie akae nyumbani. Alafu kuna kasumba nyingine ambayo Wahindi na Waarabu ambao wako kule wanahisi ya kwamba security ambaye ni Mkenya ama security ambaye ametoka Afrika, ukimpa tip kidogo, ukimpa pesa 100 real, ukimpa chakula biriani hivi, ni rahisi kumconvince. That's what they understand, ama that's what is there in their perspective, wakidhania kwamba security ambaye ametoka Afrika yuko rahisi kudanganywa na biriani na chakula kidogo kidogo, though not all of them. Alafu ikizingatiwa kwamba soko la security limetekwa na Afrika, ama soko ambalo ni la kuwa security guard ndani ya Qatar special limetekwa na Afrika, na hiyo yote ni kwa sababu kwamba kuna baadhi ya Waafrika ambao walienda kule ama walitangulia kwenda kule nyakati hizo zetu tukianza, ambao tulionyesha ujasiri na tulionyesha ukakamavu na tukaonyesha kwamba we can work as security guards in this country. So they really loved our work, walipenda kazi yetu ambao ilifanya mpaka wakahisi ya kwamba once ukipata Mkenya, once ukipata Mghana, ukipata Mnigeria, ukipata Muganda, these are the giants. Hawa ni watu ambao watakuwa seriously kwenye kazi zao. Lakini kazi kama, let's talk about driver, wanasema driver, if you get a Nepali or you get an Indian guy or you get a Pakistani guy, they're going to be well of that. Kwa sababu gani? Wamejua ya kwamba kuna goodwill, kuna watu ambao walifanya zile kazi, ambao walionyesha mfano mzuri na wakafanya kazi kwa ubora zaidi, ambao wanataka watu wengine waje. Kwa sababu gani? Walitengeneza jina la kuwa madereva wazuri wanatoka Pakistani, au madereva wazuri wanatoka India ama wanatoka Nepal. So like talk about hospitality, wafanyaji kazi ndani ya mahotel, maservers, wahudumu wale ambao wanahudumu kwa maclub sana sana utapata wanapenda sana ama talk about the front desks, front desk ambao ni kama masecretaries yao wote au utapata wengi wanachukua kutoka Philippines. Kwa nini? Kuna wale ambao ni Wafilipino ambao walikuja enzi hizo ambao walionyesha goodwill na wakaonyesha kwamba for them they can work well with hii kujibishana, they have good English, they have smiling faces, wanaweza kuongea na client vizuri bila kukasirika. So kila mtu ana mapungufu yake na kila mtu ana sifa yake ambayo ameiweka. Simaanisha kwamba ati hakuna security guard Mnepali, Mhindi, No, they are there, lakini ukiangalia a big number utapata ni Waafrika. Kwa sababu gani? Jina la Waafrika limetengenezwa ya kwamba Mwafrika ukimweka kama security atafanya kazi yake sahihi pasi kudanganywa ama pasi kuzenguliwa, na vile vile pia kazi tofauti tofauti ambazo wameziekelea kwamba mtu fulani ukimweka kazi hii basi kazi yako itakuwa vizuri. So ladies and gentlemen, for me, mi nitasema tu ya kwamba let's respect all the people that are working in Gulf area because it's not easy to work in Gulf area. Si rahisi kufanya kazi na Mwarabu, my friend, I'm telling you, si rahisi. Mtu amalize miezi hii 6 tu, let's not talk about year, 6, miezi 6 amefanya kazi na Mwarabu na amevumilia zile mbinde mbinde za Mwarabu, anakuja ni mlevi. I have a good friend of mine ambaye alikuwa ni security, ambaye alikuwa na guard Qatar Airways, yeah, hostel ya Qatar Airways ambayo kuna Mkatari fulani alikuja pale na akawa ana nguvu, anataka kuingia kwa ile hostel na nguvu, kwa sababu girlfriend yake Mfilipino yuko kwenye ile hostel. So huyu Mkenya akamwambia kwamba you are drunk, you are not supposed to get in this house because this one it's for workers and they're supposed to go to work tomorrow morning, so I'm not allowed to allow anyone to get in this house. So ile Mkatari alimuonyesha kwamba hapa niko nyumbani, you cannot do anything to me, I'll do whatever I want. So ikabidi huyu jamaa atumie nguvu zake kwa kumsukuma, akijaribu kuingia na nguvu, naye pia anamguard kwa nguvu kumsukuma, huku amepiga polisi simu akisubiria polisi wanakuja. Lakini kwenye ile harakati ya kwamba namsukuma na huyu anajizuia, namsukuma na anajizuia, maskini ile kumsukuma, bahati mbaya ile Mwarabu akateleza, akamka chini, akamka na mkono, akavunjika mkono. Polisi walipokuja akampata Mwarabu yuko chini, walipomuongelesha Kiarabu pale, wakamwangalia mkono umevunjika. You know what happened? Walimshika wa security guard wakampeleka, wakaenda naye. Huyu jamaa akachukuliwa na ambulance akapelekwa hospitali. Mwisho wa siku, the following day, Mwarabu amepata fahamu zake sasa, akiulizwa what happened, anasema kwamba security guard alinipiga na nguvu mpaka akaniangusha chini, ndio nikavunjika mkono. And hakukuwa na kesi, jamaa aliyekuwa ndani akapiga miaka yake 3 hii alipotolewa nyumbani. So it's not easy yani kufanya kazi na Mwarabu, na siku zote huwa they are always right wakienda mbele. So tuwasifieni na tuwakumbukeni kwenye maombi watu wote ambao wanafanya kazi Uarabuni. Si rahisi guys.